Wanyama vifaru 24 wameripotiwa kuuawa katika taifa la Afrika ya Kusini katika takriban wiki mbili, na hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mazingira ambayo imethibitisha taarifa hiyo. Wizara hiyo inasema kwamba mizoga 7 ilipatikana katika hifadhi ya kitaifa ya Kruger, mingine 7 katika jimbo la Mpumalanga na 6 kwa Zulu Natal na 4 katika eneo la Cape Magharibi. Wizara hiyo imelaani kuendelea kwa ujangili na mauaji ya vifaru kwa ajili ya pembe zao, ikisema washukiwa 9 uhalifu huo wamekamatwa katika siku 14 za kwanza za mwezi wa Disemba. Imewahimiza wananchi kusaidia kwa taarifa zozote zinazoweza kusababisha kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa majangili. Afrika Kusini ni makao ya karibu 80% ya idadi ya vifaru barani Afrika ambayo yuko chini ya 3,000. Mamia ya vifaru huuawa kila mwaka kwa ajili ya pembe zao, na nyingi kati ya hizo huelekezwa katika bara la Asia ambapo pembe za faru ni kiungo katika dawa za tiba asilia. Idara ya mazingira inasema itatoa taarifa kuhusu jumla ya idadi ya vifaru waliouawa kwa ajili ya pembe zao katika mwaka 2021 mapema mwaka 2022.